Muonaga kwenye Instagram. Mtajiuliza sana amejuaje? Mimi ni mtoto wa pekee sana kwenye familia yetu. Kwanza ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye maadili mema sana. Mpaka namaliza form 4 Benjamin Mkapa. Nilikuwa napenda sana kuimba praise and worship, naingia UKWATA, mara naingia CASFETA, mara naingia Naudi Sabato. Yaani napenda kuimba. Katika kuitafuta furaha na katika ujana utatamani kuingia huku, uingie huku, ufanye hiki ili upate furaha, lakini nataka nikwambie leo hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu. Hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu. Naliongea linatoka moyoni.
Ameweza kumpokea Bwana Yesu. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba huyu kijana alikuwa shoga na alikuwa wazi wazi amejidhalilisha na ushoga, imekuwaje tena ameingia kanisani na kuokoka? Mungu Bwana anaweza kumbadilisha mtu matendo yake kwa sekunde moja, mtu akabadilika na akaweza kuwa ni mtu wa tofauti. Kijana huyu tunakumbuka hivi karibuni alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na maradhi, alipelekwa hospitali. Marafiki zake wa karibu akiwemo Wema Sepetu na wengineo waliweza kumkimbia hospitali. Kwa mujibu wa maelezo yake, ndugu wa karibu wengi wamemtenga kwa sababu ya tabia yake aliyokuwa nayo hapo mwanzo. Umeona, binadamu alikuwa amemtenga, lakini kwa sasa ameweza kubadilisha maisha yake kwa wakati mfupi, na anasema kwa vile kwa sasa yuko ndani ya Yesu anajisikia amani tofauti na mwanzo alipokuwa. Dunia imeweza kumfunza vitu vingi. Unapokuwa duniani kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya bila kuyajua au bila kuyafahamu. Lakini wanasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Dunia imeweza kumfunza kijana huyu na imeweza kumpa kile alichokuwa anakihitaji. Tunakumbuka tabia ya ushoga ambayo alikuwa anaifanya. Alikuwa anaweza kwenda kwenye maklabu mbalimbali kufanya vitendo vya ushoga. Ameweza kutoa siri nzito kwamba mashoga duniani wako wengi, hasa Tanzania, na wanalipwa fedha na baadhi ya makampuni ili kutangaza ushoga. Na ndio maana unakuta kwa sasa mashoga wana pesa kuliko watu wa kawaida. Yaani mashoga wanaojihusisha na hizi tabia wanalipwa. Yaani kuna angels hizi za kusaidia mashoga, eza mashoga wakiumwa wanaenda hospitali zao. Kwa mfano ukienda hospitali kubwa za hapa Tanzania, kuna eneo lao kabisa wanatibiwa, na wanatibiwa bure, malipo yao wanalipwa na nchi ambazo zinasapoti hii habari ya ushoga. Haya ni kujificha, ni maficho ambayo watu hawajui, lakini hospitali kubwa zinaweza kuwahudumia hao watu bure bila malipo, na hao wana sherehe zao. Kwa sasa hivi ukiangalia wimbi ni kubwa sana la mashoga. Kuna sherehe zao wanazifanya kila baada ya weekend au kila weekend huwa wanafanya sherehe kubwa mashoga. Ukifuatilia mitandaoni kwa sasa hivi sherehe hizo zimekuwa ni kubwa, huwa wanatunzana, yani wanapeana fedha, wanapeana hongera nini, lakini huwa zinakuwa ni sherehe ambazo zinaandaliwa na makampuni ambayo yanasapoti mambo hayo ya ushoga. Hizo kampuni ni nyingi sana na ambazo zimewekeza mikoa mingi kwa hapa Tanzania. Kila mkoa wapo maagenti ambao wanasapoti hizo angels. Kwa mfano hizo ofisi ambazo mashoga wanapewa vilainishi, kuna wengine wanapewa madawa ya kuongeza labda makalio, kuna wengine wanapewa madawa ya kukuza matiti, kuna wengine wanapewa madawa ya kubadilisha sauti. Angels hizo zipo ambazo lakini ni siri kubwa kuziweza kuzifahamu. Iringa angels hizo zipo, na maagenti wapo ambao wanaweza kusapoti haya mambo. Pia Mbeya angels hizo zipo na kuna agent wamemweka kwa ajili ya kuweza kusapoti hayo mambo. Kila mkoa wa Dodoma, kila mkoa wamepandikiza vijana wengi mashoga. Kwa mfano kuna shule za international hizi ndogo ndogo zinaofundisha watoto pia wamepandikiza watu wao, na ndio maana ukikuta kuna mashule mengi wanaweza kusapoti, kuna bendera, kuna maandishi ambayo yanaelezea habari za ushoga, ila kwa kujificha sana. Kwa mfano kwa sasa hivi wimbi kubwa sana la shule nyingi zinaweza kufanya kusapoti, yani kuwafundisha watoto. Kwa mfano kuna shule nyingi sana sasa hivi international wanaweka redio, wanaweka sabufa kubwa ambazo zina wanasema ni michezo, lakini michezo yenyewe ni kufundisha watoto wacheze nyimbo eza nyimbo za kina Zuchu, za kina Diamond, umeona. Lakini hiyo yote ni mmong'onyoko wa maadili, kwamba mtoto anapocheza ile nyimbo anaamini ndivyo ilivyo, kwamba inatakiwa acheze, lakini ni kuwapotosha watoto kucheza hizo nyimbo. Umeona? Kwa hiyo cha kuzingatia kuwalinda watoto na haya mambo ni mambo mbalimbali ambayo inapaswa wazazi kuwalinda. Ili wimbi la ushoga ni kubwa sana. Kama tunavyoona sasa hivi wengi sana hadi wasanii wakubwa wana mambo kama haya, ila ni kupandikizwa kwamba dunia imeshakuwa imeshaisha, imefika ukingoni. Binadamu amegeuka, wanafanya maasi ambayo Mungu hapendi. Tunafahamu Mungu aliweza kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya maasi alizidi. Wanaume kwa wanaume walikuwa wanaingiliana, wanawake kwa wanawake wanasagana, na hivyo vitendo mpaka sasa hivi tunaviona wasanii wakubwa wanafanya hayo mambo, kwa sababu wasanii wakubwa akifanya hivyo watu wengine wanahamasika kufanya kwa sababu wanaona ni vitu vya kawaida. Umeona? Wasanii wakubwa wanapewa nguvu ya kufanya hivyo. Shetani huwa anatumia watu. Lakini pia shetani anawatambulisha watu kwamba haya mambo yapo. Na ndio maana unakuta skendo nyingi sasa hivi nyingi za usagaji, za ushoga zinakuwa hadharani kwa sababu shetani anawajulisha watu, yani kuwatambulisha kwamba hawa watu wapo na hizi tabia inatakiwa watu waziige. Umeona? Kwa hiyo akili kichwani kwamba binadamu uchukue hatua gani. Wimbi hili limekuwa kubwa na ni tatizo kubwa sana kwa hapa Tanzania. Yapaswa binadamu tuweze kujua haya mambo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa kuliko kwamba kijana huyu amempokea Bwana Yesu na ameweza kubadilisha maisha yake, amekuwa kiumbe kipya. Hilo ni la kumpongeza na tunamwombea kwa Mungu aweze kubadilika zaidi na aweze kuwa mtumishi kama anavyosema yeye, ana wito wa uimbaji, anaweza kuimba, anaweza kudansi na kufanyeje na kumtumikia Mungu. Kwa sababu nguvu yake kubwa amewekeza kumtumikia Mungu. Bwana, kama hujasubscribe na kuomba subscribe na kutani on ili wa kwanza kupata update zote za hivi karibuni tunapoweza kuweka vitu vyetu hapa YouTube. Asante sana.